Forward, the Lord appeared to him and said, "I am God Almighty, walk before me and be blameless." Verse 2, I will confirm my covenant between me and you, and will greatly increase in numbers. Abraham was a true man of God. God told him to be obedient and do what is right. God told him that he will make a covenant with him to become a father of many nations. To start, nianze na kusema God is ever faithful to his people. Mungu ni mwaminifu kabisa kwa watu wake. Na many a times Mungu hatutafutiagi makosa. Mungu hutupenda jinsi tulivyo. Na yeye huwa anatuelekeza. Na yeye huwa anatushauri. Si ati God is there for us to punish us, no. God is there. He is a faithful God, merciful God, God of love and mercy. So, as God appeared to Abraham, he can appear to you the same way if you are obedient. And because Abraham was obedient before God, Mungu akamtokea atembee a blameless life mbele zake, maisha isiyo na lawama mbele zake Mungu, na kuwa obedient before God. Na akamwambia, by this I will make your name be great. Let me say, God wants to bless us. God wants to make us great. God wants to lift our standard. God wants to walk with us the journey that He has told us to walk. But He needs something from us. Just the one obedience. He just needs obedience from us. Obedience to His word. Obedience to His services. Obedience to wait upon Him. Obedience to trust Him. Because Mungu anapoangalia mwanadamu many times, anaona tumeishiwa na nguvu. Kuliko tumtazame wakati situations zinapokuwa ngumu, wakati mambo inapokuja kwetu, wakati mwingine mawazo inayumba yumba, tunatafuta msaada kwingineko, kama vile mliambiwa asubuhi. Kuna wakati watu wanatafuta msaada. But let me tell you, kama mliambiwa asubuhi, I have the same message. Usitafute msaada wakati umekabiliwa na situation ama na hardcore situation. Wanadamu ni wale wale. They are limited, but our God is never limited. Our God is never limited. Our God is there for you day and night. Tunapoenda kulala tunakuachilia, God is with you. Tunaenda shughuli zetu because everybody, by the way, hakuna shughuli za maisha. Hakuna mtu ako pale wa kukuhurumia all the time. Hata wakati wowote situation ikikuja, weeping, weeping, kulia kulia. No, from today hakuna mwanadamu ako ready kukupanguza machozi. But God, through your obedience, is there to wipe away tears. God is there. Na akatembea na this man of God, Abraham. He was always obedient before God. Hakuna wakati alitokea kando kando na njia ya Mungu. Alitembea faithful. Hadi wakati alipopata mtoto in the old age. Imagine, umeongojea, umeongojea. At 90 years unapata your firstborn. And then God is telling you to umpatie huyo mtoto. Ati uwe huyo mtoto ukamtoe sacrifice. God was with Abraham. Hakuwa anataka Abraham apeane mtoto kama sacrifice. He wanted to test the faith of Abraham. Sometimes God can test your faith with a small thing, and you can fail the test. It was a test to Abraham. God is here to test your faith with a small thing. Oh God, you see, oh nikitoa hii yote, oh tutakaa hivi. Yes, excuses before God. Abraham hajawahi kutoa excuses wala kulalamika hata siku moja before God. Na alipoambiwa na Mungu, ladies, we are weak. But ilipofika.
No. Akaona the faithfulness of Abraham. How many times God has spoken to you? Ni mara ngapi Mungu amekunenea? Do this in the house of God. Do this to me. Do this and this. Unasema, ai. Somebody else alifanya. Ai. Nilifanya ile na ile ingine nilifanya. Na machu, hakuna mtu amekwambia. You have heard the voice of God. You have heard. Nasema, si mwingine afanye hiyo ingine. God is looking and waiting to see your faith and to work upon your faith. Na ukapita mtihani wako. Bwana Yesu asifiwe. Nipelekwa in the book of Isaiah. No, Ezekiel. By the my topic is a walk with God. That is the topic of my message. A walk with God. Abraham walked with God. Hakurudiwa na aibu. Instead, he was blessed because he was obedient before God. Niwekee Ezekiel now. And my topic is a walk with God. Niwekee Ezekiel 38:2-3. Ezekiel 38:2-3. Isaiah. Sorry for that. Inconvenient. I want 2, 3. Ezekiel turned his face to the wall and prayed to the Lord. Remember, O Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes. And Ezekiel wept bitterly. Na ikifika wakati wa kumlilia Mungu, si mwanadamu unalilia. Unaenda in your secret place. Ezekiel tukwambia kama alikuwa kanisani akiangalia ukuta. Alienda in a secret place. Akaangalia Mungu. He cried bitterly. Why should I cry? Mara mingi.